Kama nilivyokuambia awali, nitakuwa nakuletea majiant kutoka sehemu mbalimbali. Leo mbele yako nadhani sio mgeni, unamfahamu. Ili kumfahamu zaidi, tofauti na jina lile ambalo wewe unalijua, naomba ajitambulishe mwenyewe. Huyu hapa mbele yako. Mambo vipi kaka?
Poa ndugu yangu.
Mimi na wewe naweza nikasema tunafahamiana
Sana.
kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna yule Mtanzania ambaye hakufahamu wewe jina lako halisi, mbali na lile jina la kutafutia ugali, lakini yale majina yako halisi ambayo baba na mama ya kuzaliwa.
Ndiyo. Ya kuzaliwa.
Leo naomba ujitambulishe ndugu yangu.
Naitwa Ibrahim. Yeah.
Unaitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Okay.
Ya mimi mtu nimezaliwa kwenye dini ya Kiislamu na mimi ni Muislamu. Naitwa Ibrahimu Walmona Mustafa.
Hizi harakati King, wewe ulianza mwaka gani?
Harakati zipi? Harakati nyingi.
Hizi harakati za comedy kwanza ulianza mwaka gani?
Harakati za comedy, mimi na miaka mingi sana. Nakumbuka hata wewe mwenyewe tumekutana kwenye hizi harakati. Wewe ndio ulikuwa director wangu, wewe ndio ulikuwa unanishoot video.
Ni kweli.
Ni maana paka yani mimi na wewe tumekutana kwanza mwaka 2016 nakumbuka. Sasa tuanzie kwenye mwaka 2016 mpaka leo. Kuliko nichukue miaka niliyoanza nayo. Niliyoanza nayo sababu ni mingi sana afu utanikumbusha vingi. Mimi sababu umeongea hivyo. Mimi nani nibishi? Sababu tu wewe ndio ulikuwa director wangu. Harakati zangu zote ulikuwa unazijua. Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah.
King, kuna kitu fulani hivi nilikuwa nataka nikuulize muda mrefu, lakini nikaona hapa sasa ndo muda wake, maana tupo na baadhi ya mashabiki zako wanakuangalia kule kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa tunatumwa kwenye kazi za watu wengine, na kwa namna moja ama nyingine tulipitia changamoto nyingi sana sana kupita maelezo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tulilala na njaa, tulikosa, tulipambana sana, lakini zilikuwa kazi za watu wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo hii wewe changamoto gani ambayo unapitia kwa hapo ulipo?
Najua wewe unanioja afu unanijua sana. Maswali mengine angalia yaangalie sawa. Kwa watu wengine tulilala njaa kweli. Na jana nakumbuka pia nikiongelea hapa naongelea jumla mimi na wewe pia. Tulifanya kazi za watu, tuliamini kupitia wale watu tutatoboa kufika pale. Lakini toka tulivyoachana hata na wewe na baadhi ya watu wengine pia wanaonitazama hapa, mimi maisha yangu nilibidi nijifunze kutokana na watu waliopita. Nilirudi nyuma. Nakumbuka ulinikuta mimi nafanya kazi za ndani. Mimi nilikuwa mfanya kazi za ndani. Afu baada hapo kanikuta tukaja kwa tukutana niko kwa wale peti mauzo. Ya. Mimi nilichojifunza kwenye hii industry paka hapa nilipo, paka niseme najichukuliaje paka hapa nilipo na kulaje naishije. Unakumbuka kipindi cha kifo cha marehemu Kanumba?
Yeah.
Baada ya kifo mama yake alisema kwenye mtandao kwamba hakuna kitu alichoambulia. Ya, na watu wamezulumu vitu vingi. Hatujui mimi na wewe.
Sawa sawa.
Unakumbuka kipindi cha kifo cha marehemu Majuto?
Ndio.
Ilibidi serikali ingilie ndani ili Majuto apate haki zake.
Ndio.
Unakumbuka kipindi cha kifo cha Mzee Jengua?
Ndio.
Watu walipoenda kwenye msiba aliposti mitandaoni kwamba Mzee Jengua alipozikwa Mzee Jengua comedy amefanya hana kitu. Unakumbuka kipindi cha mzee nani cha kakaangu Eliki?
Ndio.
Wachekeshaji ilibidi wafanye michango ili Eliki azikwe vizuri, na wengine hawakuchanga michango. Wewe kama mchekeshaji unayekuja unajifunza nini kwa hicho kitu? Mimi nilichojifunza ni kwamba inabidi upate pesa kwanza, afu ndio uitwe mchekeshaji. Ndio maana kipindi chote tulipotezana na nyinyi, mimi nilirudi nyuma kutafuta pesa kwanza. Ogopa sana kaka zako wamefanya kazi kama wewe, wamekufa ndani ya nchi unaoishi wewe, wamezikwa na watu wanaofanya kazi kama wewe, na wamepelekwa misibani na wanalizwa na watu kama wewe, wamefanyiwa michango na watu kama wewe, na wamekufa kama wewe, na wamekufa na watakufa kama wewe. Kama kaka zako, baba zako, ndugu zako wamekufa hivyo, wewe ambaye wamekushawishi uje ufanye kazi kama ya kwao, kuwa mchekeshaji kama wao, utakufaje?
Da. Kipo cha kujifunza hapo. Yaani ameongea vitu na vitu vingine alivyoviongea ni watu wengi ambao tayari hata mimi kwa namna moja ama nyingine nimeshawahi kufanya nao kazi. Lakini tukija kuzungumza kuhusu vifo na jinsi walivyokufa na walivyozikwa, ni tofauti na kile ambacho alichokifanya katika hii nchi. Nafikiri na ndio maana yeye amerudi akasema atafute kwanza pesa, Akishapata pesa atajua jinsi gani ya kujimaintain na timu aliyokuwa nayo yeye anataka iheshimike kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana akasema nilirudi nikakaa chini, nikaachana na kila kitu, nikaamua nitafute pesa. Ina maana pesa ndo itakuja kufanya kipaji chako kionekane kwamba huyu hapa amefanya na anazikwa kiheshima, ni kwa sababu ya pesa.
Unajua mtu anayekusikiza naye nitazama anaweza akachukulia kitu hizi sana. Sio nifumbue kidogo fumbo ambao lipo hapa. Hebu nikuulize kitu kimoja. Unamchukuliaje mtu kama Ringo, Tin White, Uncle Jani, huyu Mtanga, Kingwendu, Pembe, kuna mtu mwingine Diamond alimwimba nani?
Kingwendu, Pembe.
Zilipendwa alimwimba nani? Huyu mzee wetu nani? Mzee ambaye tulienda naye mzee Bambo. Hivi unajichukuliaje ukija kunikuta mfano naishi hivi nyumba kali kama hii, alafu kaka zangu wale wote wanaishi hivi, wanaishi maisha mazuri, wanakuja kuangalia maisha waliokuwa wanaishi baadaye, waliopitia hustling walizopitia zinazidi hata za kwetu, alafu anakuja kukuta madogo kama sisi tunaishi maisha kama ya kwao. Wewe unaweza kujifunza nini kwako wewe ambao ulikuwa nao unafanya nazo? Kwa sababu wewe nakwambia wewe, sababu ulikuwa unafanya kazi nao, wewe ni mmoja ambaye ulikuwa unashoot, ulikuwa unatushoot, unachukuliaje maisha?
Kipo cha kujifunza kwa maana ya kwamba heshima ile respect ambayo tuliokuwa tunawapa zamani na sasa hivi leo hii tunafanana nao maisha, kipo cha kujifunza. Tunarudi pale pale, tutafute pesa ama
Mimi nachoamini, acha nikuelekeze. Mimi nachoamini wasanii wa kuimba wanapewa kipaumbele kwenye nchi yetu. Yaani wewe unapotafakari wewe kwamba kutafute pesa tofauti unavyotafakari mimi. Wasanii wa kuimba wanapewa kipaumbele kikubwa sana kwenye nchi yetu. Ukiangalia nikuulize, kati ya Gabo na mtu tumchukue kati ya Gabo na tuchukue tu msanii wa kawaida, kati ya Gabo tumchukue nani?
Zigam,
Tumchukue nani?
Aslay,
Sile tayari alikuwa shatangulia, huyo ni mkongwe. Tumchukue kati ya Gabo na Mario. Nani ambaye alikuwa anatakiwa na hela nyingi?
Ahmed Salim brother, Gabo.
Gabo. Gabo alitoka msanii wa kuigiza mwaka 2000 na ngapi wa kwanza Tanzania?
Gabo hakuachana sana na kipindi kile sisi tulikuwa tunafanya Kisate. Ilikuwa kama 2010 na
Nakumbuka tulikuwa na wewe. Sasa kama ipo hivyo, nje za nchi wasanii wa kuigiza kama ametoka wa kwanza tayari maisha. Unanisoma? Mimi siongee kwa ubaya, sio kwa ubaya.
Ndio, sawa sawa.
Wasanii wa kuigiza wengi wanasupport wasanii wa kuimba, lakini wasanii wa kuimba wasupport wasanii wa kuigiza. Sisi wasanii wa kuigiza tunashoboka. Tupate nafasi kidogo, maisha yaende.
Kidogo. Yaani.
Ile nilikuwa na mtu fulani da, kuna kuonyesha nitapata hivi na hivi. Hata wao pia wanatamani tuwe kama wao, sio kwamba wataki. Lakini angalia sehemu gani ambapo kipaumbele kipo. Sio unanisoma? Sisi wengine tumekuja kugundua kwamba sio lazima tushuti movie ndio tuwe mastar. Ilibidi tuangalie sehemu gani tutapata hela ya kulisha familia. Tushaangalia tayari kaka zetu, kaka zetu. Mimi nilipokuwa natafuta tobo, nilikutanaga na msanii mmoja hivi sitomtaja kwenye daladala, shie kushuti na shuti movie ya Jennifer ndo main character kwenye daladala. Wakati huo nimetoka Timamu kwa miguu, nakumbuka wewe ulikuwa ndo director ulikuwa unashuti Timamu wewe kwa miguu.
Ndio.
Naelekea Magomeni. Nitoka Timamu kwa miguu mpaka Mwenge. Mwenge ndo nikachukua daladala kuelekea Magomeni. Nikapanda daladala moja. Mwanangu nimekaa sita amesimama na mwangalia hivi. Nilisema, Mungu, hivi mimi nitakuwa star kweli? Wakati huo Timamu nimetoka kule, nafasi sijapewa.
Na nakumbuka tulikutimua.
Mlinifukuza. Niliondoka, sio hakunifukuza kwamba ondoka, lakini ambaye nafasi zimejaa.
Zimejaa.
Hakunifukuza maana yeye ni kukutimua tayari. Ndio ondoka yeye kunitimua tayari. Sababu nilikuwa naamini kwamba nikafika pale ndoto zangu zitatimia. Bro, nilimwangalia yule mzee nikarudi nyuma. Nikaanza kutafuta nafasi tobo nyingine. Mimi nimefanya kazi za ajabu, nilikuwa nimeshakuwa na jina mjini, nimeenda mpaka mikoani kufanya kazi. Kuna watu wako mikoani wananijua. Nimefanya kazi mpaka za kudensi kwenye magari hivi na hivi nipate hela, ambao nimiliki kamera yangu, laptop yangu. Basi nilikaa mikoani miezi mitatu.
Na mimi na jina mjini na watu wananijua. Nimezalilika vibaya mikoani mimi. Nimekuja nimeanza kutafuta. Nikasema nikaanza kupambana na YouTube, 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 YouTube. Mimi nimeanza kufuata watu, mimi nalilia kila mtu. Kuna watu walionisaidia ni wengi. Yaani wengi ambao walinielekeza. Kuna mtu anaitwa Daddy Kenny. Kuna mtu yuko pale alikuwa anakaa ngoma pale. Nasahau jina lake, anaitwa sijui nani, alikuwa yuko ngoma pale kakangu. Nimesahau tu jina lake. Steve Mweusi nilimfuata japo nilikuwa nimeshajua vitu vingine. Sasa nikarudi nyuma, ikabidi mimi nitulie sasa nianze kufanya kazi. Nikaanza kufanya kazi, nikapambana. Hela yangu ya kwanza nitoa kwa milioni 3.
Kwenye YouTube.
Yeah, ndio nikaanza kutafuta wale madada wanene wanene. Nikawakusanya. Wale madada nimetoka nao mbali bro. Mpaka sasa hivi na miezi kama na miaka kama 7 niko nao. Niko nao wale madada wana watoto zao, wanawasomesha, wanakula. Lakini niliwashawishi kwamba mimi naamini kwamba mnafanya. Kuna mmoja nilimchukua, alikuwa anauza duka la nguo, anaitwa Chepele yule mnene mnene. Nikamleta, nikamweka. Nikaamini kwamba mimi kupitia ndoto zangu atatimiza ndoto zao. Nikamwongeza na Zai. Nikaanza kazi mpaka nikaanza kuwalipa. Tunachokipata tunakula. Mpaka leo hapa tangazo mengine, mitandao mingine tofauti tofauti ipo inatulipa. Lakini tulianza kupata mapato kupitia YouTube. Director wangu ana mke, ana mtoto. Director wangu Ibrax ana mke, ana mtoto. Chepele ana watoto wawili. Zai ana watoto wawili. Mimi na mtoto mmoja. Kuna mwingine ameongezeka anaitwa Bubala, ana watoto wawili. Sasa nikuulize bro, familia nzima wanategemea hii kazi ya comedy. Mimi kama kiongozi, unataka niende niwe nafanya clip za wengine wanaoshoot mtandaoni, anajirekodi na simu, anapita, anaiti, na mimi nikafanya hizo?
Hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Unataka mimi niwe kwenye mitandao niwe naongelea msanii katoa nyimbo jana fulani Harmonize, Diamond, Alikiba, Mario wamegombana hivi na hivi, mimi nikakaa naanza kuhadisia story zao wakati na familia za watu wanategemea nyuma. Unataka mimi nikinunua TV ni posti mtandaoni? Namfunza nini mfanyakazi wangu mimi? Kwamba bosi wake nishakuwa tajiri? Eh? Mimi sio mchekeshaji, mimi ni mtafutaji. Ndio kauli ambazo nyinyi mnashindwa kutofautisha. Mimi sio mchekeshaji, mimi ni mtafutaji. Kwenye kipaji Mungu alichonipa kuna mawili utanikuta kesho kutwa naimba. Kote mimi natafuta tobo. Ndugu zangu ambao niko nao nyuma sikose kula. Kesho kutwa unanikuta sehemu nyingine mimi ndo wewe sasa Mwenyezi Mungu hujui, utakuta wewe ndo unaigiza ushakuwa star, mimi ndo mimi nakushuti video kakangu. Utajua Mungu. Utakuta kesho kutwa labda wewe ndo meneja yangu, utajuaje? Kesho kutwa unaweza kukuta mimi ndo bosi wako, utajuaje? Na maana mimi sitaki kufanya comedy zile za watu ambao wanaangalia Dar es Salaam na Tanzania. Mimi nataka nifanye comedy ambao familia za wale watoto na wajukuu waandike historia ya maisha. Mama zetu walichekesha na wakiwa wakubwa walizalilika. Walivaa nguo za ajabu ili wachekeshe watu. Watu wacheke. Mama zetu walishakufa. Kuna mtoto wa King Pusi aliwashika mkono. Leo hii wamekufa, wametuacha kwenye utajiri huu. Sio wa Tanzania tu, wa nje. Ndio maana mimi nimekuwa msanii wa kwanza toka Tanzania ianze na izaliwe kwenda kufanya show Somali.
Hicho sio kitu kidogo, ehe.
Nitajie msanii gani wa Tanzania sio kwenda kufanya show Somali?
Kwanza hata ukiwaambia kuna show Somalia watagusa.
Director alikimbia, manager alikimbia, wasanii walikimbia, watu wote walinikimbia kwenda kufanya show Somali. Lakini niliinuka mimi sababu niliangalia familia nzima ile. Mimi nisipoinuka tainuka nani? Watoto wao, wajukuu zao wataniangalia mimi ndio nilikuwa main character. Niliinuka mimi na begi langu peke yangu. Nikapanda airport, nikaingia airport, nikapanda ndege, nikasepa. Nikashuka, nikapokelewa Somali, walinipenda Somali na kanikaribisha kwa upendo wa dhati. Nikafanya kazi niliyotumwa na Mungu kwamba kawachekeshe wa Somali, kawafurahishe wa Somali, kwamba Tanzania hakuna mtu mwingine ambaye amebahatika kufika huko mdogo wangu. Mimi nani nikataa, nikafika Somali, nikawachekesha, nikageuza, nikarudi Dar es Salaam. Lakini kuulize, je, nchi yangu ilichukuliaje hicho kitu? Ilinisapoti kwa kitu gani?
Ilikuwa kimya kwa namna moja ama nyingine.
Lakini kuulize, angetokea msanii wa kuimba ndio ameenda kufanya show Somali, wewe Tanzania angechukuliaje?
Lazima kila kitu kingeandikwa.
Tumeandika kujifunza hata kuanzia hapo kwamba sio lazima nchi ndio ikupeleke, muda mwingine jipeleke wewe. Kuna watu wanafanya comedy ili Watanzania wanione mimi ndo wa kwanza Tanzania. Wakati Watanzania waliopo ndani wameshajua kila tunachokifanya, kwamba hata ukishuti movie mama amekufa tushaiona. Hata ukishuti bibi mkubwa kafufuka tumeshaona. Mapenzi sumu wameona, kila kitu wameona. Wewe unafikiri Mtanzania amekuona huko Somali, umetulia Somali. Huyu mjinga atimba Somali ana roho gani huyu? Kitu cha ajabu kwanza kwake. Kesho kutwa utaniona hapa mimi niko Uganda. Nasafiri, sipostigi vitu vingine. Nasafiri maskini ya Mungu, mimi nasafiri. Nasafiri naenda napiga show narudi. Na nisoma. Sio kwamba tunataka tutangazie watu vitu tunavyovifanya, lakini tunataka watu ndo waone vitu tunavyovifanya. Wanaotaka watangazie watu vitu wanavyovifanya, ndio maana nyinyi mnawakuta kwenye media kila siku wanatangaza mimi hivi na hivi, ni comedy hivi na hivi, mimi best comedy hivi na hivi. Vyote vya nini? Acha watu wakutangaze. Unajitangaza ya nini wakati watu wanakuona unachokifanya? Mimi nijitangaze ya nini? Kwani hapa nilipo watu wanaonitazama wanijue kama nafanya kazi gani?
Wanajua.
Kwani media zote Tanzania zione nafanya kazi gani? Media gani Tanzania itasema inijui?
Wanajua. Hakuna.
Ipi itasema kwamba inijui? Msanii gani Tanzania kuigiza ama kuimba atasema simjui King Puss kwa kazi zote ninazozifanya?
Hakuna.
Sasa unataka paka leo nishike tena nianze kujitangaza tena? Wanitangaze sasa wao. Ndio maana mimi nafanya kazi sasa hivi, nishafanya kazi ya kujitangaza mimi. Sasa hivi nafanya kazi kwamba sio mashabiki, sio mimi nijitangaze tena. Mashabiki wanitangaze. Ndio maana mimi nasafiri, mimi naingia, mimi natoka.
Kuna kitu hapo King, tujaribu kuvuka haraka haraka kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya hapa nyumbani kwako. Leo nimekuvamia na kwa heshima ukasema nitafanya kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka mbali.
Yeah.
Najaribu kuona hawa madada, mama zetu wale ambao umekaa nao zaidi ya miaka 7. Kuna vitu vingi. Kuna kitu gani ambacho wewe umesema kwamba hata leo mimi nikipotea King kama King nitawaachia kitu ambacho wataweza kunikumbuka maisha yao yote?
Unajua hilo swali unauliza kwa wasanii wangu, siku nikiondoka au nikifa watanikumbuka na nini? Walipo wanajua ilijibu. Niliwaambia cha kwanza, mimi sio yule msanii anayetengeneza msanii unakuja tunashuti leo afu unaondoka. Mimi natengeneza msanii awe imara, ajulikane na mimi nijulikane. Je, akijulikana kitu gani ambacho ataacha kwenye nembo ya familia yake? Narudi pale pale uliponirudi pale pale. Sawa. Wale wasanii na miaka 7 nao. Mimi kuna comment za mashabiki wananiambia kwamba tumechoka watu, badilisha watu wengine. Mimi nimechukua nikawaambia wasanii wangu, kuna siku nitapata pesa tofauti na YouTube.
Kesho.
Sio kesho.
Yani okay.
Mungu ndo anajua, anapanga. Sasa nikawaambia mimi sasa hivi naanza, nataka niingie kwenye kuimba muziki. Nikawakabidhi
Hebu subiri. Ile channel ya King Puss.
channel yangu ya King Puss TV.
King Puss TV umewakabidhi wafanyakazi wako.
Wafanyakazi wangu wale wanene wote nimewakabidhi wao, ndio watakuwa nashiriki sasa. Nitafungua channel nyingine mimi peke yangu. Unajua kwa nini nataka nifanye hiki kitu? Mimi nataka wale kila mtu nihakikishe ana hata nikifa na nafasi ya kujikizi. Alafu nilichowaambia nikifa wasihofie kifo changu. Mimi nikifa wachukulie kama shujaa akafia vita,
Kafia vitani.
waendelee kupambana. Ndio maana nimewachia channel ya YouTube ili Watanzania wasiwachukulie kwamba mimi hata nikifa wao watoishi
Yaani mfano mzuri kama pale leo tunamuona Nasibu aseme sasa namwachia Mbosso hii Wasafi, namwachia Lavalava hii Wasafi, afu naenda hiki ni kitu cha kishujaa sana kwa mtu wa kwanza Tanzania.
kila kitu. Alafu naenda kufanya kitu, naenda kuanza kitu changu.
Yaani kusema nayatoa maisha yangu na mkabidhi mtu mwingine na mimi naenda kuanza. Sio kwamba huko anapoenda kuna kitu tayari alishakitengeneza, hapana, anaenda kuanza moja. Kwa maana ya kwamba kutokana na jinsi alivyokaa nao vizuri, alivyoishi nao vizuri, walivyopita kwenye vilima, kwenye njia zenye miba.
Nadhani unajua.
Nadhani kihadisia, unajua mimi naongea hiki kitu, hata nikiwa naongea kidogo uongo hapa, wewe mwenyewe unaweza kuona unajua tulipopita. Sababu nikiongelea nilipopita nitakuwa peke yangu, tulipopita hata na wewe. Miaka yote ile. Unajua kwa nini nimefanya hivyo? Mimi ndo kiongozi wao. Na mimi nataka wale wawe wajulikane wao kama wao. Wafanye vitu vyao kama wao. Kwenda kutengeneza channel yangu peke yangu King Puss na kuwa naachia vitu vyangu, sio kwamba nawatupa. Wapo kwenye familia yangu. Nataka nifungue ofisi. Nataka nifungue ofisi. Sio nishafungua, nataka nifungue ofisi ya video production full.
Production,
Inapiga picha, inashuti harusi, inashuti birthday, inashuti party, inashuti nyimbo za wasanii, ina kila kitu, mamovie, kila kitu.
mamovie, yani chochote
Naifungua baada ya miezi 4 tu. Nanisoma hapa karibuni, baada ya miezi 4. Nikishaifungua ile ofisi, ndio maana imenibidi wale niwaache channel.
ile channel.
Sababu wale ni watu wazima, watachoka pia. Kutahitajika watu wengine wenye vipaji zaidi yao waje waingie. Na maana ndio maana nikaandika pale King Puss TV. Siandika King Puss Comedian. Sijawahi kupata kitu changu cha kuwa comedian. Ndio maana nimekwambia mimi sio comedian, mimi ni mtafutaji.
Tafutaji. E bwana mtazamaji, tunarudi kule kule. Alianza kutoa mifano tofauti tofauti kwamba unakumbuka marehemu Majuto alifariki, familia ilipata nini? Unakumbuka marehemu Jengua alifariki, familia ilipata nini? Lakini pia akasema unakumbuka kaka yetu, brother wetu Eric na yeye alifariki, ikapita michango kwa wasanii, kuna waliochanga na kuna wale ambao hawajachanga, lakini familia ilipata nini? Huyu ni mtu ambaye amekuja Dar kwa ajili ya kutafuta, ameanzisha familia na wale mamama, akaona kama leo mimi nikifa isije ikasemekana kwamba katuachia nini, akaamua kutoa chaneli yake ambayo aliipigania kwa udi na uvumba ili ifike pale ilipofika. Leo anaamua kuitoa kama sadaka, na yeye anaenda kuanzisha kitu kingine, lakini haimaanishi kwamba anawasusia, atabaki nao kwenye ushauri, kwenye kuongeza kitu, ili chaneli ibaki kwenye msimamo wake ule wa mara ya kwanza kabisa, ila yeye anajiangua. Sasa hapa King unajiangua, ina maana wewe comedy tena utakuwa haupigi ama ni vipi?
Comedy ni kazi yangu. Sasa hivi naanza kuachia comedy na music, sawa? Sababu nataka niachie comedy na music. Mimi ni mtafutaji. Mimi nataka paka pesa za wale wasanii wanazokula kule kwenye music na mimi ni zile. Na maana naanza kuachia ngoma sasa. Naanza kuachia video ngoma.
Ina maana sasa umeingia rasmi kwenye kuimbaji sasa.
Sio kuingia rasmi, yani nimevamia rasmi kambi ya waimbaji. Yaani sasa hivi naanza kutoa vocals. Natoa vocal nasikia vocal juu, yani uko juu. Vocal unakuja afu nasikia Nadhani soon naanza kuachia nyimbo. Naanza kuachia nyimbo, ndio maana inabidi nitengeneze channel ya kwangu peke yangu. Nadhani pia kuachia wale channel sio kwamba ni mara ya kwanza nishakupoteza channel ambayo ilikuwa na subscribers M1. Kwa channel kwa mikononi kwa director Luka Mswahili. Naanza kuachia ngoma juu ya ngoma. Wanamuziki wanasema track and track. Yeah, kidogo nitakuwa nachanganya Kiingereza kidogo, so understand. Kisha unajua kisha kama mwanamuziki kuna vitu ambavyo inabidi ubadilike. Yeah, before I can drink, I can tell you the track on the track 1 2 5 4. Yeah, one track is coming off afu one siku 4 baadaye hapa nita release.
Kuna kitu kidogo hapo naweza kukuuliza.
Yeah.
Hizi umesema unaanza kuachia track on track, kwa maana ya kwamba zipo tayari.
Yeah. Track is here, is here. Unajua kidogo wanamuziki anachanganya Kiswahili, unajua Kiswahili, unajua si ukishakuwa mwanamuziki unakuwa unachanganya Kiswahili na Kiingereza.
Tunajua unafahamiana na watu wakubwa, maproducer wakubwa, na umeshafanya kazi na wasanii wakubwa pia.
Yeah.
Je, hizi ngoma ambazo wewe unafanya, unafanya na producer gani?
Yeah. Ah, nashukuru Mungu producer wangu mimi kichaa. Yeah, producer wangu mimi nimefanya naye ngoma zangu zote, anaitwa producer Michael. Anaitwa producer Michael. Ni producer ambaye shafanya kazi nyingi sana. Amefanya kazi nyingi sana, amefanya ngoma zangu takriban zote. Yeah, amefanya producer Michael na soon nitaanza kuziachia. I'm not the problem, but only Allah can bless, I can doing the nyimbo.
Kwa Michael unaenda pale studioni kwake ama mnakutana somewhere?
So unajua nipigia simu Chesco. Samahani nipokee Chesco mchekeshaji huyu.
Haina shida.
Nimsikie atakayosema. Kaka. Kaka.
Baadaye tunakuja.
Baadaye nakuja kakaangu, niko kwenye interview Chesco. Poa kakaangu.
Aha.
Huyu brother yangu anaitwa Chesco Msafi, unamjua?
Ndio, Chesco namjua.
Yeah. Producer mimi kuna muda anaenda kwake, maana kuja mfano leo nikiwa mfano leo na mambo mengi sana. Maana nikampigiaje nyumbani tulikodi hapa hapa.
Okay.
Tumalize kurekodi station nzima, nikishamaliza narudi zake nyumbani.
Okay.
Na mimi na chill to my home.
Okay.
English small small. Yeah.
Kweli utafika. Na nakubali harakati zako.
Yeah.
Yaani unapoamua kusimamia jambo lako, mimi sikupingi kwenye hilo, maana najua wewe ni mhangaikaji, ni mtafutaji, na sehemu kubwa ambayo wewe upo, ukiamua kufanya kitu basi kuna matokeo mbele umeyaona.
Yeah. Inshallah.
Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina kipingamizi hapo.
Yeah.
Labda una kitu chochote cha kuwaambia Watanzania?
Watanzania watabaki kuwa Watanzania na Tanzania itabaki kuwa Tanzania, na watafutaji tuendelee kutafuta, sababu mtafutaji hachoki. Usiache kutafuta kabla hujafa. Hata ukiwa kwa maututi kabisa, una uwezo wa kutafuta ndani ya hisia kumlilia Mwenyezi Mungu. Sawa. Maanisha watafutaji wenzangu, Watanzania wenzangu, mimi ni kijana mtoto wenu, wanaonitazama pia mimi ni kijana mwenzenu. Every day nitaendelea kuambia endeleeni kunisapoti, sababu sijui nitakapopatia. Sijui kama nitapatia kwenye klipu, nitapatia kwenye kuimba, nitapatia wapi. Naanza kuachia nyimbo zangu za comedy, nadhani naanza kuziachia next week. Nitahitaji support zenu, support zenu kwenda Boomplay pale kufollow account yangu, mtakuta pale King Puss Comedian. Muifollow pale tupate watu wa kuendelea kufuatilia nyimbo zetu. Nadhani wakifuatilia, asijajua riziki itatoka sehemu gani, nikipata nitakuja tena kuwashukuru nimepata. Na watu waliopo nyuma yangu ni watu wengi, nadhani pia tutahadisiana story zaidi zaidi nyingi zaidi. Nitakachowaomba mendelee kutufuatilia inshallah. Mtuombee pia Mwenyezi Mungu, sababu mashetani waya ni wengi. Unaweza ukapanga leo hichi, unaamka asubuhi ushakuwa mlemavu.
E bwana, tumemsikia King Puss kwenye kile ambacho yeye amekiongea na kwenye kile ambacho yeye anakiamini, lakini sasa hivi King ameamua kugeuza karata upande wa pili. Kama mara ya kwanza alikuwa anawasupport kina Mario, tulikuwa tunaona video na vitu vingine vingine, lakini pia ameamua kuingia rasmi kwenye Bongo Flava.
Wewe producer unakuja kwenye interview.
Lakini King hapo nimesahau kidogo, hivi unaimba Bongo Flava, R&B, hip hop ama ni singeli?
Mimi ibidi mimi niimbe muziki ya vichazo. Unaimbaje muziki? Mimi niimbaje muziki wa watu timamu? Mimi naimba singeli.
Kwa hiyo ni singeli.
Sasa akili zangu mimi nyingine kaka bongo kwenye Bongo Flava. Ya jamani, kaka zangu wote walishikishaji wenzangu wote wananipigia leo simu relax.
Na naona
Kaka.
Inakuwaje?
Salama kakangu.
Wapi?
Niko nyumbani kaka.
Hivi umesema nyumbani ndio si ndio?
Ukifika tu hapo nipigie.
Nafika hapo dakika moja ndio niko natoka hapo dakika 0 tunafika.
Haya kakangu, relax huyo.
tunamsubiri mwambie.
Relax.
E bwana, mimi nashukuru sana kwa taimu yako. Asante King, na nitaendelea kuwepo area hizi. Nataka niangalie kama inawezekana ataniruhusu niingie ndani nikaangalie ngoma anazozifanya, makuzi ya hapa na pale, at least nipate hata behind the scene. Lakini akiniambia hizo kaka posti, nitaposti kwa namna moja ama nyingine.
Kwa leo naomba nikwambie kitu kimoja. Ngoma zangu mimi hazijatoka. Usikia vitu vinaiva kule, sawa?
Nasikia vitu vinaiva.
Sitaki sikia hata ngoma popote sababu mimi material yangu mimi sijaimba vocal za bongo.
Maandalizi tu, maandalizi.
Maandalizi ya chano mimi nimeimba vocal za mbali. Mimi siimba vocal za bongo. Mimi siimbi singeli za bongo. Mimi imba singeli za unaimba singeli unasinzia. Sasa usitende kule. Ukatoa siri za kambi.
Basi haina shida kiongozi, nashukuru sana kwa taimu yako.
Shukrani sana. Shukrani sana. Acha mimi niingie na mimi nichape chape vitu si unajua.
Haina shida.